Tunapoenda kulishiriki neno lako, wewe umekuwa katikati yetu katika kukuabudu na kukusifu, na hata katikati ya kupokea majukumu kama mwili wa Kristo kwa ajili ya maagizo ya viongozi. Ninaomba basi tunapoenda kushiriki neno lako Bwana, ukapata kusema nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama tulivyoongea wiki iliyopita na pengine katikati ya wiki tukaunganisha tukio la kitaifa la maadhimisho ya kanisa la TAG kutimiza miaka 85, lakini kanisa hili la mahali pamoja pia kutimiza umri wa miaka 34. Tukaona huo ni muda mrefu, ni muda muhimu, ni muda unaotosha kabisa kusimulia historia nzuri inayoeleweka. Lakini sasa si hivyo tu, lazima maisha yetu kwa ujumla yaakisi kitu fulani muhimu, yaakisi ukuaji, na ukuaji huu uweze kutafsiriwa katika mabadiliko makubwa ndani ya maisha yetu sisi wenyewe kwenye nyanja zote, nyanja za kiufahamu, kiakili, kijamii, kiroho na kadhalika, huku tukigusa pia maisha ya watu wengine. Na tukatumia kielelezo cha mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi kuona jinsi ambavyo yeye katika kukua kwake tangu akiwa kijana na akawa mtu mzima na akawa pia kiongozi, tunaona safari yake ya kukua na kufikia mahali alipokuwa inaongea vitu vingi muhimu tunavyotakiwa sisi tuwe na tukaangalia jinsi gani na kwa nini Mungu alikubali mtu huyu aitwe kwamba mtu aupendezae moyo wa Mungu. Waingereza wakasema a man after God's own heart, mtu ambaye moyo wake unafanana na moyo wa Mungu. Lakini tukawaangalia sasa Daudi kumlinganisha na Sauli, kwa sababu hawa watu waliachiana uongozi, lakini pia walijipambanua kama watu wawili ambao Mungu alielekeza jicho lake kwao, na hawa walikuwa na tofauti pia kubwa sana. Sasa tukamwona Sauli kama mtu ambaye hakuwa, pamoja na kwamba alikuwa kiongozi, lakini moyo wake hakuuelekeza sawasawa kwa Mungu. Alikuwa ni mtu anayetaka mambo yake mwenyewe, alikuwa ni mtu mwenye hasira, alikuwa ni mtu ambaye ana wivu uliopitiliza, ni mtu mwenye kutoa excuses au udhuru, hataki kuwajibika kwa makosa yake yeye mwenyewe, anataka watu wengine ndio waonekane ni sababu ya yeye kufanya makosa. Tunamlinganisha Daudi pia, pengine na yeye alikuwa na makosa na udhaifu wake, lakini tunaona jinsi anavyochukulia kuwajibika anapokuwa amekosea na kunyenyekea mbele za Mungu. Sasa tukamchukua yeye mwenyewe binafsi tukampeleka katikati ya watu wengine, anakuwa katikati ya watu na maisha yake katikati ya watu wengine yanatushangaza sana, kwa sababu maisha yake yanawabadilisha watu. Watu ambao wamejipambanua katika jamii ni watu wa aina gani? Bwana asifiwe sana. Kumbukeni maandiko tuliyosoma ambayo pia nataka tuyarudie asubuhi hii. Tulisoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 22 mstari ule wa kwanza hadi wa pili, lakini pia tulisoma Samueli wa pili mlango wa 23 ule mstari wa 8 na kuendelea. Na kuna maneno yanayowaelezea watu ambao Daudi alikuwa nao na tabia zao, na baada ya muda fulani Watu hao hawakuendelea kuwa vile walivyokuwa na Daudi walipokutana na yeye, japo mazingira pia yalikuwa si rafiki, maana ilikuwa ni porini, lakini pia ni katika hali ya kutafutwa na Sauli ili wauawe au wapatiwe madhara makubwa. Lakini mazingira yale pia kwa namna ya ajabu yanafanyika sehemu ya mafundisho ya maisha na wajibu katika maisha, kiasi kwamba watu hawa wanabadilika, wanakuwa si wale tena waliokuwa vile, lakini wanaanza kuitwa jina jingine tofauti, wanaanza kuitwa mashujaa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sasa somo langu hili sasa nilihusishe moja kwa moja na kanisa hili. Na ninaposema kanisa hili, wewe mtu binafsi sasa unakuwa unahusika. Bwana asifiwe sana. Mtu binafsi unakuwa unahusika. Amina. Amina. Kwamba wewe si mdogo kamwe, unakuwa unahusika. Sawa? Kwa somo langu linasema kubali kuwa jemedari wao. Amina. Kubali kuwa jemedari wao. Tunaenda kuangalia ni namna gani unaweza ukawajenga watu wengine, kwa sababu Mungu amekusudia hivyo, kuwajenga watu wengine ili wawe kama vile ambavyo Mungu anataka. Sawa? Wawe ni watu wanaweza wakalitumikia kusudi la Mungu katika maisha yao baada ya kuwa wamekutana na mtu anayeitwa wewe, na wewe ni jemedari. Bwana asifiwe sana.